Benki Kuu za Tanzania na Zambia leo zimehalalisha rasmi matumizi ya shilingi na kwacha kwa malipo ya huduma za manunuzi katika pande zote mbili za mpaka wa Tunduma na Nakonde, ikiwa ni miaka 2 tangu mkataba wa pamoja uliposainiwa na magavana wa benki hizo mjini Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe. Gabriel Kandonga anaripoti.
Viongozi wa Benki Kuu pande zote mbili pamoja na watendaji wa serikali na wadau mbalimbali wa sekta ya uchumi wameshiriki tukio hilo mpakani Tunduma mkoani Songwe, ambapo wameelezea namna mpango huo utakavyoleta tija.
Kitu kile kilianzishwa na wakuu wetu wa taasisi hizi mbili kwa maana ya Bank of Tanzania na Bank of Zambia. Leo kinaanza rasmi. Makubaliano haya yalisainiwa tarehe 21 Septemba mwaka 2018, lakini tumepitia mlolongo mrefu mpaka hapa tulipofikia.
The implementation of the Memorandum of Understanding will provide numerous benefits to our citizens, which will include:
Makubaliano haya pamoja na faida nyingi ikiwemo kuimarisha upatikanaji wa mapato yatokanayo na fedha za kigeni, kuimarisha msimamo wa kupanda na kushuka kwa viwango vya fedha na kuleta ushindani halali wa biashara hiyo. Hivyo basi ni jukumu la taasisi za fedha na wadau wa uchumi kuchangamkia fursa hiyo. Mkuu wa wilaya Momba Juma Saidi Rando amesema kwa sasa biashara ya kubadilisha fedha za kigeni mtaani imefika ukomo, huku baadhi ya wananchi wakitoa maoni yao.
Sababu Mheshimiwa Simwinga ameniambia kwamba inabidi nihakikishe wale wote wanaouza kwacha mitaani waondolewe. Ni kuahidi tu kwamba hilo litafanyika na litaanza kufanyika kuanzia sasa hivi tukifungua tu pale tukilaunch hicho vinaanza kufanyiwa kazi.
Mimi hapo naona ni nzuri kwa sababu gani? Kwa mfano kama mimi hapa kwacha yani sizifahamu vizuri. Kwa hiyo yani ni Mzambia labda akija hapa, kwa sababu kuna Wazambia uwaga wanakuja labda wanataka chakula wananipa kwacha. Mimi niko nazikataa kwa sababu sizijui.